Kwa mara nyingine maafisa tabibu wameanza mgomo wao baada ya siku walizoipa serikali kutimiza walioahidiana kutamatika.
That is from today after midnight. And that we want to reiterate that we are going to remain on strike until our issues are sorted.
Mwenyekiti wa muungano wa maafisa tabibu Peterson Wachira akisema serikali imefeli kutimiza makubaliano waliotia saini walipositisha mgomo wao mwaka 2024, ikiwemo kutohusishwa katika bima ya SHA na pia hospitali zinazomilikiwa na maafisa tabibu hazijaorodheshwa chini ya hospitali zinazofadhiliwa na SHA.
Since then, there is no clinic officer up to today, as we are talking from Tuesday, who is able to pre-authorize. There is also no facility registered by the Clinic Officers Council that has been empaneled. And so then our conclusion as a union is that the cartels are still at play and people have decided not to even honor such a high level resolution.
Katibu mkuu wa KUCO George Kibore akiongeza kuwa serikali imefeli kutimiza mkataba wa maelewano kwa takriban miaka 7.
Say we are where we are because this is the making of the government. It is the making of the government because the issues that we are highlighting are historical in nature. There's no one who can understand, for instance, why should we negotiate a CBA for close to 7 years, and yet a CBA has a life cycle of just 4 years. So meaning we are completing two cycle without a CBA.
Kando na hayo, maafisa tabibu wameraiwa kutafuta njia mbadala ya kutatua mgomo wao. Msemaji wa serikali Dr. Isaac Mwaura akiwataka maafisa tabibu kuzungumza na Wizara ya Afya ili kusuluhisha matakwa yao.
I mean, we lost a lot of days in 2024. We don't want to go back to that, and so we ask them to really come forward and raise their issues with the Ministry of Health so that we can resolve them. Because we cannot be coming from one strike to another. I mean, it becomes very difficult to ensure that Taifa Care is working.